Wa uzio kwa sasa tuko kwenye asilimia 57 ambapo tumejenga kilomita kama kilomita 2.4, na mkandarasi kusema ukweli aliondoka site bila kutoa taarifa na bila kutoa sababu za msingi, kitu ambacho kimetudisappoint sana sisi Wizara ya Kilimo. Mpaka sasa hivi hawapo site, walisema watarudi site, mpaka sasa hivi hawajarudi site, na sina uhakika kwamba within muda uliobaki watakamilisha hilo zoezi. Labda mwakilishi wa mkandarasi.
Kwa tabia hizo nyinyi mnachukua hatua gani sasa?
Tumewapa warning letter, maana ndicho tunachotaka kufanya, kwamba tumewapa instruction tukawapa warning letter, lakini mpaka sasa hivi wamekaidi.
Nini kinafuata baada ya hapo?
Kinachofuata ni utekelezaji wa kuangalia mkataba unaendaje.
Aha. Sasa tunafanyaje maonyesho na hiyo hali?
Mkuu, hata mimi kwa kweli inanipa wakati mgumu, labda kwa vile mwakilishi wa mkandarasi yuko hapa atujibu kwamba
Hawezi kujenga siku zilizobaki. Kwa hiyo tuambie habari ya barabara.
Habari ya barabara ndio kama hivyo unavyoona, mkandarasi wetu alikuwa na mkataba wa mwezi mmoja tu, lakini mpaka sasa hivi hamna kazi aliyofanya ni kidogo sana, na kukamilisha swala la pevi ni swala la muda mrefu. Kwa sidhani kwamba atakamilisha ndani ya muda huu. Otherwise
Sasa nyinyi nini mna saidieni? Mheshimiwa Makongoro, labda mimi sielewi. Sababu kila kitu matatizo matatizo. Sasa matatizo ni
changamoto ya wakandarasi by the way.
Ni yani hapa tunajiuliza.
Wakandarasi kwa vile wapo hapa, nafikiri wangekuwa vizuri wakatoa uwakilishi wao wakasema kwamba kwa nini mpaka sasa hivi hawajakamilisha kazi.
Ehe, mkandarasi.
Mpaka sasa hivi tuna pasenti kama 30.
Mnataraji kumaliza lini?
Kwa sababu kulikuwa na issue za kuchukua udongo kufanya testing ili tujue ile stability ya ule udongo ambao ulikuwa sasa hivi.
Umesikia swali langu?
Yes. Plani ambayo tunayo sasa hivi inabidi tufanye light shaping.
Mnamaliza lini? Hilo ndio swali. Kwamba inabidi mkate viuno kwenu.
Yes. Yani kwa muda.
Haya, wewe virudishie maiki. Nadhani secretariat inabidi tukae na hawa watu, tucheki na wizara, tuone ni kitu gani kinawezekanika. Otherwise hizi ni story tu. Otherwise sawa dadangu. Lakini wahusisheni wizara. Vinginevyo hawa tutakuja kugombana nao for no reason. Na hatutaki sisi kuingia mseme mkasema oh, mkoa umeingia kwenye mikataba yetu umetuvurugia.
Sisi kama secretariat tulikutana na wenzetu hawa tupata commitment ya kwao. Kwa maana tuambia wanaandaa makisio wawasilishe wizarani na mpango kazi kwa ukamilishaji wa jambo hili, ambao tunaona muda si rafiki sana. Na kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tupate commitment ya kwamba kama wanaweza kukamilisha ndani ya muda mfupi ama tuendelee na utaratibu wa miaka yote ili tusije tukaathiri maonesho yetu.